Bonjour partout là où vous êtes, merci, merci beaucoup, merci pour les gens qui s'est abonnés sur notre chaîne YouTube. Merci beaucoup et coup de chapeau. Merci beaucoup. Aujourd'hui, nous sommes avec un invité spécial qui répond au nom de Mr. Love Music. C'est un monsieur vraiment qui est bon. Il va nous partager de l'histoire d'ici en Amérique. Il vient de réaliser cette ici en Amérique. Alors, lui a l'expérience, il va nous aider, nous les Africains. Alors, je sais que tu seras béni et tu vas trouver quelque chose qui va changer ta vie. Alors, aujourd'hui, nous allons parler en Swahili, de notre langue. Nous sommes fiers de notre langue Swahili. Alors, je vais le demander de se présenter. Asante. Tunashukuru sana Mr. Love kwa kukuja, kwa kuitika aliko yetu. Habari gani?
Mzuri, asante.
Leo nimefurahi sana kukuona na wewe umekaa hapa Amerika miaka zaidi ya 7, unajua vitu mingi vya hapa Amerika.
Ndio, haya vitu ni vingi, lakini kuna vingine hatuyajua, tungali najifunza. Ndio.
Ya kama sisi wa Afrika wenyewe iko Europe, wa Afrika wenyewe iko Amerika, sisi ambao tunakuja katika hizi nchi ambazo zimeendelea, unatushauria nini?
Cha maana hapa ku Amerika yetu ama nchi ya kigeni, cha kushauri ama cha kupana kama mfano ni jinsi tuishi na jinsi tuendeleze maisha yetu ya leo na kesho ijayo. Juu maisha ya leo unakuta wengi walifika hapa, wengi walikuwa walevi, wengi wengine walikuwa wavuta bangi, mambo kama hayo, lakini mwendelezo wa mzuri ama maendeleo ya mzuri ni kuacha hiyo yote, tunamfuata Yesu, njoo njia ya mzuri zaidi.
Ndio, tunashukuru sana Mr. Love, nasema kumfata Yesu, hiyo ni kitu ya maana na ni kitu ambayo sisi sote tunapigania. Lakini ya kuna kitu kizuri ambayo watu wa Afrika wamefika hapa. Sio wote ambao wamefika hapa wamekuwa wabaya, lakini kuna watu wenyewe wametoka Afrika wamefanya vitu vizuri vinapendeza, na kuna wengine wenyewe wametoka Afrika wamefika hapa wamefanya vitu ambayo sio vizuri. Kati ya wale watu wamefanya vizuri, unaweza niambia kitu kizuri ambacho umeona watu wa Afrika wametoka wamekuja hii manchi za Ulaya wamefanya kitu kizuri, le point yenye iko positive kwako ni gani?
Kitu kizuri chenye watu wamefanya wakati wamefika Marekani, zaidi ya hayo tukiachia na manyumba na nini, walitii sheria wamoja wao, lakini wengine wao waliendeleza tu maisha yao ya kawaida kama.
So umesema kitu kizuri ambacho wa Afrika wenyewe walikuja hapa walitii sheria. Yo, hakuna na kitu kibaya ambacho watu wenyewe walitoka Afrika walifanya ambacho umeona wewe, ambacho unapasha shauria wengine wasianguke au wenyewe wanatuangalia wasianguke ndani ya shimo, ni kitu gani?
Kitu chenye kinaleta matatizo hapo mwa hii nchi, cha sana sana chenye kinaleta matatizo hapa ni kutotii sheria. Ukiwa hutii sheria ya hii nchi, unajifanyia unavyotaka, unaendesha gari unavyotaka, wanasema wakati ya ku renew driving license unatia mfukoni yako unaendesha tu juu unajua gari. Hiyo ni moja yenyewe inapasha leta matatizo kwa maisha yako na maisha ya familia.
Okay. Ya, jinsi ndugu yetu Home Love Music anasema, amesema wengi shida ambayo inaleta hapa, so hawatii sheria ya government. Government ikishatia sheria yayo, wengi wana hawatii, na hiyo inawaangusha ndani ya shimo sana. Sasa Mr. Love Music, sijui kama na wewe umeangalia siku kidogo ambayo nimeishi America, nimeona kitu ambacho sio kizuri kwa watu wa kutoka Afrika. Sijui kama na wewe umekiona. Yangu ya kwanza, watu wa Afrika wakati wamefika hapa, mtu mwenyewe alikuwa anaongea Kifaransa, alikuwa anaongea Kiswahili, wakati anafika France anasahau hapo hapo lugha, hapatie heshima lugha. Kwani kwa mfano Kwetu Kongo tuna 450 lugha zetu tunaongea. So kila mtu alitoka hapo, unakuya unatoka Afrika na uko na 18 years old, okay? Wakati unafika hapa America unafanya tu one year, mtu wa Afrika anakuita, unasema unaanza ongea Kiingereza ama unaongeza Kifaransa, unajifanya kama umesahau. Kwa nini watu wa Afrika wamefanya hiyo mambo kama hiyo? Mi nimeconstate sana watu hawaheshimii lugha, eh? Wamependa kutumia hii malugha za wazungu, eh? Lakini hawaheshimie malugha za Afrika. Ni kwa nini?
Hiyo ni kujifanya hiyo ni kujisaulisha, lakini wanakuwa wanajua. Na kuna baadhi ya wengi wanafanya wanaongea lugha hii lugha ya hapa, wakati wanawaita kule, yeye anaanza ongea Kiingereza kusudi apoteze mwelekezo ya nini ya maongezi yenyewe alitaka ongea. Kama mtu anakupigia simu anataka tuseme ni mtu mwenyewe unaona ni mpya hivi, yeye anaona sasa yeye akisema lugha zenyewe hizi za hapa hivi atakuwa amempoteza. Ndio maana watu wanapotea kunini kwenye lugha, na wengine wanapotea kwenye lugha zao juu ya wana focus na mambo ya hapa sana.
Oh, wana focus na mambo ya hapa sana.
Ya hapa sana.
Yeah, ndugu yangu mu wa Afrika mahali kwenye uko, kama uko Europe, kama uko Asia, kama uko America, kuwa fier kama unaongea Swahili, eh? Wakati mtu mwenyewe anajua Swahili na kuongelesha Swahili, jikaze ongee Swahili. Kama unajua Kibembe, kama unajua Kinande, kama unajua Kinyabwisha, kama unajua lugha zote yenye mtu anakuongelesha, jikaze. Jikaze, umekuja hapa na uko na miaka ambayo hawezi sahau lugha. Hapana kujifanya kabisa. Sio haiko kujua lugha hizi za wazungu ni vizuri. Kujua Kifaransa, kujua Kiingereza, kujua yengine malugha ni vizuri. Lakini hapana isikuwe namna ya kujionesha mwiyo malugha. Ni kitu ya maana na itatusaidia kama wa Afrika. So, nilikuwa na ingine swali, Mr. Love Music.
Ndio.
Swali yangu ya pili ilikuwa hii. Watu wa Afrika wanaona maisha ya hapa Amerika ni rahisi. Na wakati sisi tulikuwa Afrika tuliona maisha ya hapa kabisa ni rahisi sana. Lakini wakati tulifika hapa tuliona contraire namna jinsi tulikuwa na wazia. So nini ambayo unapasha shauria watu wenye uko Afrika, wenye wanazani watu wenye uko Ulaya wameshafika wiko na kila kitu, ama watu wenye uko Amerika so wanapata pesa rahisi, unaweza wasaidia, una explain kidogo kwa hiyo topic? Kwani na mimi nilikuwa na hiyo mind wakati nilikuwa Afrika, nilikuwa na hiyo mind ya kujua nikafika America nitapata kila kitu kwa rahisi. Alors hiyo mawazo ya watu wa Afrika kwako ni je, eske mtu mwenye kwa hapa Amerika iko na maisha ya rahisi kabisa?
Maisha ya hapa sio rahisi kama hivyo wanavyowaza. Maisha hapa iko ngufu, ila tu ukitaka ishi ama ukitaka kitu, naomba focus, kuwe makini na kitu chonataka na utie jicho kwa kitu chonataka. Tulikuja hapa tunataka maisha mazuri kama hivyo, lakini kutaka maisha mazuri na kupata maisha mazuri ni kutoka jasho na tafuta unapambana. Ya, na kwa wakati tulikuwa Afrika tulikuwa ni fasi yenyewe hautaonaka bili ya moto, hautaonaka nini, hautaonaka nini, hiyo mambo ya huku haiko. Unaona kama watu wenyewe wanaishi Afrika, ukitia tu nani simu kadi kwa simu yako, hapo umemaliza. Watakuita, utaita, ukitaka unatia unité yako, unaita motaita. Hauna wakati ya kutia unité, unaacha simu, mtu mwenye atatia unité kule atakuita, lakini hapa sio hivyo. Utie unité, usitie unité, utalipa. Hiyo ni moja. Hapa mambo ya maisha, maisha ni hivyo, unakutana ni bill ku bill. Unalipa bill kwa bill, bill kwa bill. Maana maisha ya hapo unakutana maisha ni makali tu hivyo. Yeah.
Yeah, jinsi ndugu yetu amesema hapa, amesema maisha hapa Amerika sio rahisi.
Namna ginzi watu wa Afrika wanaanza.
Ndio.
Hapa maisha ya America, kama hautumike ni vigumu kuishi hapa.
Ni vigumu.
So kabisa inaomba kulipa everything, kila kitu unalipa, kila kitu unalipa kabisa.
Kila kitu
Hauwezi ishi bila kulipa hapa kitu. Lakini Afrika kuko mili mwayo unaweza ishi na haulipe.
sana.
Ukisha kuwa ununua nyumba yako Afrika ni yako, hautalipa tax anything. Lakini hapa hata unanunua nyumba umemaliza ilipa, kuko tax yenyewe batenda biko na ku facture kila mwezi.
Hata Afrika ukilipa taxi sio kama hapa.
Sio kama hapa. Ndio maana hii ilikuwa ku watu wa Afrika ambao mnaanza wakati watu wamekuja Amerika wamefika, no, bado wakingali nao napambanisha. Kuna watu wenye uko na life ya mzuri wa Afrika kuzidia watu hapa. So mahali kwenye huko ni kushukuru Mungu. Mwenye anakuja Amerika ni sawa, mwenye iko Afrika shukuru na mahali kwenye huko. Kote ni maisha, kote ni kupambana, ni kupambana kabisa.
Ndio.
Sasa Mr. Love Music, so ni kinini ambacho umefika wakati umetoka Afrika unafika hapa America, so unasikia hakikufurahisha na kinini ambacho wakati umetoka Afrika unafika hapa America umesikia kimekufurahisha sana ni kitu gani?
Ndio.
Tunatanzia ya kwanza kwa kitu ambacho kenyewe wakati ulifika hakikukufurahisha ilikuwa nini?
Wakati nilifika, chenye kunifurahisha ni maisha ya watu wenyewe wanaishi hapa mwa Amerika. Kama ukiona kama mivalio wakati ya hii ya summer hii, ukiona mivalio inatisha kabisa. Yeah, so na ingine unaenda ona maisha ni magumu, hiki unapigana hiki, hiki kinapotea, unatafuta kile, kile kinapatikana, kile kinapotea. So unakuta changamoto ni mingi, lakini Mungu anatu
So ni kusema kitu kibaya ambacho mimi nasema kitu kibaya kenye kilikuya Amerika unakuta hakinyaki kufurahisha kwako ni namna gisi wamevala mivalio siku ya summer.
yeah. Mivalio ya mivalio sio siku ya summer, ni wakati yote mivalio.
Yeah. Wakati
Yeah, wakati yote tu basi mivalio tena shimie.
Sasa so kwako wewe ulikuwa unapenda wavae namna gani?
Bo, unajua watu wenyewe wanaishi hapa, tuko watu mingi tunaishi hapa, lakini tuko na watu wenyewe ni weusi kama sisi, lakini walitoka ku nchi za kwetu, lakini hao hawatambui, hawezi kuambia hiyo mambo, hawezi kuambia hiyo.
No, swali yangu sijui kama umesikia swali yangu. Nimeuliza.
Narudia kwa swali yako
Yeah, so unapenda wavae namna gani?
sasa, tungetaka kuvaa vile tunavaa, tuvale kiafrika ama wasivale kiafrika, wavae nguo zenye zinavicha at least zinavicha mwili.
Oh, nimekufuata sasa. Unasema kama ni wadada wavae nguo ndefu, kama ni vijana wavae nani pantalo vizuri, isishuke hapo chini, ikue vizuri.
Yeah. Yeah.
Oh, I understand, I understand. So, na kitu gani kizuri ambacho kilikufurahisha wakati ulifika hapa America?
Kitu kizuri, vizuri ni vingi zaidi ya kizuri cha hapa chenye niliona,
No, uniambie kitu, najua vizuri ni mingi. So,
kizuri cha chenye niliona hapa ni usalama.
Usalama?
Ndio. Ya uzuri ya hapa ni usalama. Nakuta usalama, ukijipa usalama kila kitu kitaenda mzuri.
Oh, so usalama kabisa ndio na mimi na support hiyo, usalama ni wote kabisa.
Ndio.
Yeah, kwangu mimi na mimi napasha sema kidogo.
Ndio.
Wakati nitoka Afrika nafika hapa, kitu ya kwanza kenye ni kilinichukiza hapa America ni weather.
Yeah.
Hiyo weather, yani season.
Ndio.
Wakati nilifika hapa ni jua kabisa kali. Nilifika wakati jua ni kali. So jua ilikuwa inaniunguza nabaki munyumba, nikienda nje, so jua inaniunguza kabisa. Nilizani maybe itaisha. Jua wakati iliisha, baridi ikafika.
Yeah.
Nikachukia kabisa, nikasikia nimechukia.
Ndio.
Yengine ilinichukiza hapa ni kutumika sana.
Yeah, kutumika hayo ni ya kawaida.
Kutumika sana. Watu wanatumika kabisa.
Sisi kama sisi watu tulitokea ngambo za Nord Kivu, Tulitoka fasi ya kutawanyika, tukifika hapa tunaona kutumika tu ni kawaida, sasa tutafanya nini? Ndio maisha ya na Afrika tulikuwa tunatumika. Kama mimi uniona hapa, mimi nilikuwa silali kama hii mambo ya hapa unasema.
Maana ni kusema wewe wakati ulifika hapa makazi uliona ni normal.
Yeah, niliona ni kawaida tu. Kawaida.
Oh my goodness.
Yeah, juu ukiona mambo maisha yetu tulikuwa naishi Afrika, mimi kwanza nilikuwa naishi maisha yenyewe sio ya kulala. Sasa nikifika hapa fasi yenyewe wanasema sei tumi kupate hela, oh, tena naona tena ni rahisi. Hey.
Yeah, kama tunasema wandugu ambao mnatuangalia, watu yuko different.
Yeah.
Watu yuko different, inafuatana na mahali kwenye unatoka na maisha ambayo ulikuwa nayo kwenye Afrika.
Ndio. Yeah.
So kama ulikuwa na maisha mazuri kwenye Afrika, wakati unafika hapa unaona kama ni vigumu sana.
Yeah. Ni vigumu ya.
Lakini kama ulikuwa na maisha ya watu kama walikimbia Nord Kivu fasi kwenye uko vita, watu wanakimbia, wanatoka kwenye kambi, wale wakimbizi wote wakati wanafika hapa wameona wamefika mbinguni kabisa. Ndio maana watu wengi wakimbizi wakifika hapa wanasema sitoki.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Kusema hatoki. Hiyo tunakutana, hiyo ni nani?
Yes.
Inakuwa ni kama chance. Kuna wenyewe walifika hapa lakini hawakuweza tumika. Tena walikuwa kwa maisha magumu. Inakuwa ni chance ya mtu na akili ya mtu. Si ukifika fasi unajua se hapo akili inabadilika deja, unajua si unaenda fanya nini. Ya, lakini kuna wenyewe walifika hapa haiko hivyo. Walishindwa tumika. Ya, walishindwa, lakini wanashindwa tumika, lakini bila hizo zinakuya tu.
Walishindwa tumika.
Yeah.
Na wengine wenyewe nawakumbusha Waafrika wa kwetu. Tulikuja mwinchi za wazungu, wanatupenda na tunawapenda. Lakini tukumbuke kwetu, tukumbuke kwetu. Kumbuka mahali kwenye unatoka. Kwabo mutu ni kwabo mutu. Hata ufike wapi Ulaya, ufike fasi, kwabo mutu ni kwabo mutu.
Nyumbani nyumbani.
Ni nyumbani, ni nyumbani. Ni wakati mtu anasema mama ni mama.
Yeah, nyumbani nyumbani.
Mama ni mama, baba ni baba, mzazi ni mzazi.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Hata uende wapi hautapata mtu kama mzazi yako. Sio hivyo?
Yeah, pasipo vita, nyumbani nyumbani ni juu. Nchi zinatupiga vita, jirani wanatupiga vita, lakini nyumbani nyumbani. Vita zitaisha, zitarudia tu nyumbani.
Acha nikuulize. Vita kaisha saa hizi amani inakuwa kabisa.
Ndio.
Wakwambia urudi nyumbani utarudi. Sema kama Mkristo.
Tutarudia, tutarudia.
Are you sure?
Tutarudia. Sasa wewe unadhani kama umeishi mu Amerika, haujarangura budongo hapa. Ungana na budongo yako kule. Utarudia. Hatujafungiwa hapa. Sasa asubuhi kama saa tuko hapa tunasema hivi, kuna wenyewe yuko njiani deja biko naingia kule. Na kuna wenyewe walienda zamani.
No, nauliza hivi, amani kapatikana, inakuwa kabisa amani kabisa.
Tutaenda kiana, tutaenda.
So utarudi kabisa.
Sana tutaenda.
Utarudi.
Yeah, tutaenda. Tutaenda.
Nasubiri, lakini nimeitika na nikiwa na point d'interrogation hapo.
Tutaenda. Hapana. Usijali, hapo tutaenda juu. Na tunaishi Marekani hapa. Hii ni Marekani, wanakuleta pumzike hapa. Hatunaenda unapata citizen manya nini manya nini, lakini hawaandike huko hapo huko nani hapo huko kitu huko wapi? Hey, ulizaliwa wapi? Hapo kuko. Hey, hatunapata tu anakukopesha tu anakulazima. Kwa na inakusaidia tu. Hey, lakini kesho utarudia tu.
Baafrike bakwetu, les Africains qui se trouvent partout au monde, fasi kote kwenye muko,
Yeah. Ndio.
tupende nyumbani.
Kabisa.
Nyumbani ni nyumbani. Tunashukuru kwa wote, tunafikia kwa mwisho. Tunashukuru kwa wote ambao wametufuata. Nimeimani kila mtu amepata quelque chose leçon.
Ya, nilikuwa na kaswali kwa hayo mambo. Unajua kama tunaishi hapa tunapata citizen, wewe unajua umemaliza maisha. Unajua kama ukifanya kosa hiyo citizen wanaweza icancel. Ulikuwa jua hiyo? Ukifanya makosa. Ulikuwa jua kama hiyo citizen yako wanaweza icancel.
Inafatana na makosa yenye umefanya.
Lakini umefanya makosa. Ukifanya makosa.
Kosa gani? Kosa ni makosa.
Makosa, makosa, eh.
So kwa mfano ukidrive, no, nasema ukidrive na umelewa, hiyo ni kosa.
Hapa Marekani hakuna kosa.
Ile haizi acha bana cancel nationality yako.
Aha, lakini haiwezi acha. Wewe unajua haiwezi acha.
Ninasema hivyo.
Sasa wewe ukifungwa sasa hivi. Sasa ukifungwa.
Na kesho unafungwa. Utabakia na driving license ama?
Kufungwa namna gani?
Ukifungwa, tuseme leo umefungwa, umeingia jela juu ya pombe. Kesho unaingia jela juu ya pombe. Ukiongeza ingia jela. Tuseme hapo hapo familia iko nafuata. Sasa mwenyewe na familia itakuwaje?
I think ukafanya kosa hiyo kosa mara tatu. Kwa mfano wamekubana ukidrive na ukilewa, tura ya kwanza wanakupatia warning na wanaweza kunyang'anya maybe driving license for na 6 months. After 6 months maybe wanaweza kurudishia. Na guess, sijue kama ni ukweli. Hiyo ndio nawazia. So ukifanya turu ya pili wanaweza kunyang'anya forever na hautaongeza ipata.
Sasa
So ukifanya na wamesha kunyang'anya, wanakutia sasa kwenye jela.
Sasa hapo wamesha kunyang'anya driving license. Ungana na maisha hapa. Ungana na maisha Marekani.
Unakamata Uber.
Okay, umekamata Uber.
Unaishi kwa Uber.
Sasa hii Uber iko nalipa ngapi sasa? Uliza Uber hii inalipa ngapi? Kukazi tuseme ni 30 minutes. Uber inakutosha hako tuseme na ni $50. Unatumikia $100. Nyumba uko nalipa 1000. Moto nalipa 200. Simu yako nalipa 50. Inakuwa ngapi? Sasa Uber unalipa ngapi?
So si njo yenyewe nilisema ile njo tulishauri wa Afrika wenyewe wiko Marekani, wiko Europe, kuheshimisha sheria ya nchi, kusema wakuwe na maisha mazuri, wasiweze kustruggle muhii maishi.
Kuna wengi wanajua ni kuheshimisha, na wengi wanajua ni kuheshimisha sheria ya Marekani, lakini ni kuheshimisha na nchi yako.
Lakini kuko wengine, kuko kwa mfano kuko kitu unakuwa unajua uko off, so huko nyumbani, so unatumia kale kachupa yako, si vile ushakatumia, emergency inakuya na haukukuwa na jiattendre ke itafika.
Ndio. Yeah. Yeah.
So mtu anaanguka mu hiyo kosa. Kwa mfano ulikusha kunywa, ulikuwa unajua ke utakuwa nyumbani, emergency inakuwa mtoto anagonjwa, unakuwa ifu mube ku hospitali, ama anakuita ndugu yako, kazini yako amepata shida kazini, ama gari imemkufia njiani, so una drive mu hiyo maconditions. So pale huyo mtu unaweza mublame hata polisi mubane.
Unajua
Kwa mfano mtu mwenye anapata ticket mu hiyo sense.
mbo yeye akapata ticket. Unajua kama mtu tumekusema umekuwa na emergency, at least ufa utumie Uber. At least. Juu ukiona gari yako inaweza, juu tuseme si hapa tunanunua magari asubuhi na magharibi. Lakini hiyo siku moja yenye umefanya emergency, umepata emergency, haiwezi kununulia gari. Hatunde tumika hiyo siku moja haiwezi kununulia gari. Lakini ukitumia franga yako yenye ungefanya nini? Ungespendi kunini kugaza ama nini, unasema wana nichukulie umuta na kupelekea mtu wako kudawa, ukishakuwa sawa utamkuta kule.
Okay.
Nasaidia.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa nyote ambayo mumetufuata kwenye YouTube channel yetu. Tunasema asante na Mungu awabariki. Nitakuomba tu kama hauja subscribe uguse pale kwenye wanaandika subscribe, na kama telefoni yako iko kwenye Kifaransa gusa fasi kwenye wanaandika abonner, na kama telefoni yako iko kwenye Kichinese gusa fasi kwenye wanaandika hiho ha. So utakuwa wa kwanza kabisa kuona kila kitu ambayo kinapita kwenye YouTube channel yetu. Tunashukuru sana Mr.
Kabisa.
Love kwa kuitika aliko yetu, na tutafurahi tena siku nyingine, unapartage wengine, unashauria wengine, tunaongea kama maneno ya Mungu, so kuko vitu ya mingi.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante sana. Nashukuru.